Karibu tena kwa kipindi na kipindi kinaendelea.
Karibuni sana kwenye kikao hiki ambacho nimewakaribisha vijana wachangamfu wa nchi ya Tanzania. Kulingana na jopo lile ambalo limewateua ili kuweza kupewa nyadhifa hizi za uwaziri na uongozi wa idara mbalimbali katika nchi ya Tanzania. Kuna majina ambayo tulipewa wakiwemo wewe kutoka pande ile, Bwana Kabarenga Mtizeti mchangamfu Paulo, umepewa wizara ya nidhamu na mavazi katika nchi ya Tanzania. Kwa upande wa pili kuna Yohana Muramishkaki, wadhifa wako ni wa sheria za kufuata amani katika nchi ya Tanzania. Kuna vile vile kuna Mwairafu Tende Mlokoroko, dada huyu mchangamfu sana. Jopo limewapitisha nyote watatu. Maana yake tunataka kazi hapa Tanzania, heshitagi kazi tu, hiyo ni vijana. Maana yake vijana ndio viongozi wa leo. Wacha ile kasumba ya kule Kenya sijui wapi na wapi, Tanzania kule Zaire, ati vijana ni viongozi wa kesho. Sio viongozi wa, nyinyi ni viongozi wa sasa. Mnaelewa? Kuna uteuzi kinyume na huu ambao ulifanywa Kenya, wazee ambao wamechoka, walio na wajukuu na vitukuu, unaelewa? Hatutaki tena kusikia kasumba za kule kwamba fedha kwa wazee ati kazi kwa vijana. Tunataka kazi kwa vijana, furusi kwa vijana, mnaelewa? Sasa kuna vitu kadhaa ningetaka mzingatie kwamba kwenye wizara yako nataka uhakikishe kwamba nidhamu iko ya mavazi, hakuna minisketi hapa Tanzania. Minisketi ni ishara na ni sawa na bendera nusu mlingoti, unaelewa? Bendera nusu mlingoti ni ishara ya maombolezo. Tanzania tuna maombolezo. Watu wavalie nguo refu ambazo hazina aibu kabisa, unaelewa? Serikali yangu imefanya mpango wa kuleta vitambaa, maanake wengine wanasema hakuna vitambaa Tanzania, ndio wanashona nguo fupi, unaelewa? Taleta vitambaa na wale wana pesa wapewe msaada. Wewe angalia upande wa mankuli, Mtanzania wameshiba. Wewe wizara yako ni ya kuangalia amani na kutafutia kazi wazee wale wako hapa. Tunataka merikebu zilizo hapa Tanzania zijazo wazee wale wote wako hapa, daladala wote wapelekwe kazi Tanzania, wapelekwe kazi Kenya, unaelewa? Kuna kazi za vijana kule, kuna kazi za wazee kule. Alafu na wale vijana wako kule ambao wamehitimu waletwe huku Tanzania ndio tuweze kujenga Tanzania, mnaelewa? Kile kingine nataka kusema ni kwamba katika upande wa usalama hapa ambao ni waziri ni wizara yako, kuna vijana tujui wametoka nchi gani, lakini tunaelewa kwamba hao ni wageni hapa. Tumesikia kwamba kulingana na upelelezi wanasema wanapiga watu, wanawapora wanapora Tanzania. Uhakikishe kwamba wamechunguza vizuri, wakamatwe, wapelekwe kwao. Hatutaki Mtanzania adhulumiwe hata kidogo. Kile kingine nataka kuangalia kwamba mfungue vinywa vyenu, muangazie kwamba tutaki ufisadi hapa Tanzania. Rais Magufuli ambaye ni mimi ni mwenye pua kubwa lenye uwezo wa kunusa ufisadi kwenye vilindi vya bahari na vilele vya milima. Mzingatie kuna kuboronga kazi hapa Tanzania, sawa? Sababu hapa tunaamini kwamba nyinyi ni viongozi wa sasa. Walio viongozi wa kesho ni wale ambao wako katika shule za chekechea, wale wako shule za msingi, wale wachanga. Nyinyi ni viongozi wa leo. Kile kingine kwamba muangalie hasa wewe katika idara yako ya mankuli, hatutaki ile zogo la watu kusema kwamba kuna vitu kwenye menu za hoteli ati kuna fish fingers. Hizo ni kasumba za Kenya, hatutaki fish fingers hapa. Samaki ana vidole. Sawa. Kingine kilichoko cha muhimu sana kabla hamjaanza kazi, kuna ule utaratibu ulioko wa kuhakikisha kwamba wale watu ambao wanatoka nchi za kigeni kuja hapa kunywa sijui mvinyo na mambo mengine loliondo, hiyo njia ifungwe. Hiyo ni kazi yako. Sawa. Mfanye kazi, mzingatie kuinua uchumi wa nchi ya Tanzania. Kwa hivyo wadhifa nimewapatia, mfanye kazi na msiboroge kazi. Hashtag hapa Tanzania ni kazi tu. Sawa? Asante.
Si nilikuwa nakwambia kiatu ni ile Yugoslavia hii. Hii ni ile Yugoslavia zimeingia juzi.
Nilikuwa
Hizi zimeingia juzi. Gani hii? Hii sasa unajua ni made in Masai Mara hii. Ni ile kiatu tunakwambianga. Noma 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 noma.
Na namba 39.
Noma noma. Ni 39 hii, ni 39.
Tanitosha, hebu nione.
Hii itakutoshea hii. Hii itakutoshea.
Na nguo.
Nguo. Si nilikuwa by the way, nilikwambia nitakuletea African wear.
Hizi mnaekanga aje?
Huh? Hizi. Alete tu aka kakataa. Kakeleanga tu hivi.
Mimi nilikuwa nataka nguo Eh, ndio hii by the way.
African wear yenye uliniambia, si ndio? Cheki mama, cheki mama, cheki mama.
Tanitosha?
Unacheki?
Sasa ni how much?
Ai sasa. Hii ni 50.
Eh, 1500. Mimi nilikuwa nimebeba 1200.
Pesa kidogo. Ati 1200.
Eh.
Ah, mama.
Okay, sina ingine.
Ii, wewe ni rangi ya thao alafu unasema ongeza tu hiyo 300. Hii kitu mimi nikufungie hii. Hii ni ile ya Thailand.
Acha nikuongeze 100, niko na 1300.
Hii ni ya Thailand. 13.
Mwisho tu, niko tu na 1300.
Lakini mimi 13 haitaweza.
Wezi nisikilie imani na hiyo tu 1300.
Unajua unakaa tu pesa.
Nikupewa sura mbaya ambayo inaonyesha uko na do na una do. Nipe tu na 1200. Jifanye kama kijana wangu, nipe na 1200.
Lakini najua biashara mami.
Yaani huwezi nipea, nisikilie imani.
Kama mi biashara.
Ha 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 ha. Ha ha. Ha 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 ha. Chikidi chikide. Uko na pesa ngapi?
Niko na 1300.
Na unataka nguo ni pesa ngapi?
Anampea na 15.
So unataka ongeze how much?
Nilikuwa nataka niongeze 200.
Nipe hiyo 200. Mbona haras msichana, nipe hiyo 200. Basi 200 ukae na hiyo 1200 uko nayo sawa? Hii 200 unahitaji. Chukua nguo.
Ngo.
Chukua. Chukua nguo. Hata una adabu. Umesikia mahali? Ni wapi kwa hii dunia umesikia kuna kwa nguo ya 200? Hebu tembeza hii mwili yako hii nini?
Okay.
Wewe selfish. Hata una adabu.
Sasa wewe.
So wewe na wewe nakuuliza swali moja.
Mbona
Yaani ulifungua boutique na hata huwezi niambia. Julisikia nitakuomba pesa, si ndio? Nyinyi wanaume mwenye mnafungua boutique na wenye mnakuanga masalonist, mnatakanga kuka na wasichana warembo, si ndio? Let me tell you, wanga nimeweka kwa Google Map, mimi ukutafuta by the way. Wacha nikwambie kitu moja, hata unanga discipline. Yaani aka nika kitu kwa kuweka, si ungetafuta at least duka kubwa kubwa.
Jonte, what's going on here?
Si you say kama wewe karibia nini?
Nini inaendelea hapa?
ni customer.
Nini inaendelea?
Let me tell you by the way, let me tell you one thing. Eh? Me, I'm here because he called, this is my husband. If you thought that you're going to take my husband because at you have a shop, let me tell you, I have a supermarket, na Siringangi, okay? So, face it, you and your nini. Wewe, let me tell you, so who cares if she's your boss?
Jonte.
So, I've been told, I do listen, wewe, kamdusi.
Hivi ndio
Hey, kuna kitu ya nini? Let me tell you, hapa, he sent me here to come and take clothes for the next holidays.
my clothes.
Not your clothes, my clothes. This one is for Jamhuri.
Pesa. Pesa, pesa, pesa.
This one is for Christmas. This one is for Madaraka Day. Si tupatane tu nini? Boxing Day. Ya Boxing Day hujanipatia bado. By the way, do you know who I am?
Never seen.
You know what I mean? Thank you, Lord. This is that moment I love explaining to people who I am. I'm BBC.
BBC, BBC for?
Brown Beauty Chikiri. Chikire. Kula Wiper. Kula Muthigithanio. Kula Muinamo. Yes. My name is Shaniqua, mama yao. And you can nomfute kazi by the way. Na mtafute viatu za maana, hizi viatu.
What is this? What's going on here? Ni nini mbaya na wewe?
Ni makasta.
Mimi nakuandika kazi ukuja kunifanyia hivi.
Mko na paper bag kabla muendelee. Asante sana, nilikuwa tafuta paper bag.
Jonte, profit, pesa yangu, sweat yangu, joto yangu, Jonte.
Nini si uliniambia the customer is always right.
What's going on? Pesa. Always right, kitu gani nakupea pesa? Bibi yako, bibi yako wewe.
Akikuja niambia anataka si ni pia ni customer.
Hapana, sitawezana.
She is always right.
I cannot.
Akisema
Afadhali nijiuzie. Siwezi kuwa na dig na dig na dig mwingine anakuja kuchukua chaina mea hapa.
madam fanya hivi nikate tu mishahara, nikate tu mishahara.
Hakuna cha kukata mshahara, ni wewe na kukata nje. Toka.
Madam.
Jonte.
Ngoja sijajiangalia kama makeup yangu iko poa.
Muone. Muone.
Na muna kio ndefu next time.
Hakuna. Jonte, fuata bibi yako. Toka. Fuata bibi yako. Sitaki.
Usinifute madam.
Afadhali nijiuzie. Toka. Toka, toka, afadhali nijiuzie. Huu ndio upuzi sipendangi. Unang'ang'ana. Ona.